Katapila. Huyu ni mzee Katapila, mzee wa misimamo, anasema maadili kwanza.
Baba yangu Mzee Katapila, karibu sana hapa nyumbani kwangu. Miaka 15 iliyopita nilitoka kijijini baada ya kuchekwa sana, kusemwa sana, sisi ni watu wa chini, lakini niliamua kutoka. Nimefika mjini, nimepambana.
Subiri, mbona unaongea unalalamika? Ni hapa ni kwa nani?
Hapa ni nyumbani kwangu kwa mtoto wako Iboma. Kwa hiyo karibu sana, jisikie huko nyumbani. Ninaishi mimi na mke wangu pamoja na mwanangu. Kwa hiyo karibu sana baba yangu. Na sio nyumba hii tu. Hapa mjini kuna majumba kama matano.
Haki ya Mungu niliambiwa unanitoa kafara. Haki ya Mungu nimeamini.
Baba, huko nafika mbali.
Hivyo huwezi kuniambia kwamba hapa ni kwako. Ndio yale naonaga kwenye TV, kwenye runinga, nikiaona hivi mtu ametoa mama yake kafara. Na nina wasiwasi, ndio maana mtoto wangu Chacha Mwito wa Nchara alifariki. Kwa nini wewe Iboma uendelee? Sisi tunakaa kwenye nyumba ya machani kijijini. Wewe sijui Mungu atanitoa hapo sasa.
Hapana baba, hizi ni baraka.
Ah, usiniguse.
Hizi ni baraka za Mungu. Na hapa nimejipanga, nimekununulia gari ya kutembelea.
Ah! Nilijua haki ya Mungu nataka kunitoa. Iboma, umetoka kwenye kiuno changu hiki. Hapa ndipo ulipotoka. Huwezi kuniambia kuna siku hiki sikio hili linasiti kichwa. Usinichanganye. Baba yako ni mwalimu mstaafu, si unajua hilo. Nimefanya kazi kwenye taifa toka enzi za Mwalimu Nyerere. Miaka 55. Baada ya kufanya kazi miaka 55, nilichofanikiwa kununua Iboma ni baiskeli inaitwa Bonex. Wewe leo tu niambie una macho. Nilijua utanitoa kafara Iboma, afu na wasiwasi. Hata mtoto wangu Mwita Chacha Nyamaka ndio uliomuua Iboma. Huwezekani. Unafanya kazi gani Iboma? Sisi tunaishi kijijini.
Baba, huko unakofika ni mbali. Mwenyezi Mungu kanisaidia, kanijalia, kijana wako, nimepambana, nimehaso. Usifanye hivyo. Cha kwanza hapa natamani ungenitamkia hata baraka mwanangu.
Iboma, umeniua. Nini kilichonileta?
Twende nyumbani, karibu.
Wapi?
Nyumbani kwangu kwa mtoto wako Iboma.
Wapi Iboma?
Kwanza yaani unatakiwa ujivunie kuwa na mtoto kama mimi.
Tangulia. Tangulia, tangulia mbele. Tangulia mbele. Usichokaona unalinyoka huku nyuma likaninasa.
Hapana, hapana. Taratibu tu babangu.
Ah, songea mbali mwana na mimi. Mtoto hawezi kweti ana nyumba tatu kijijini sisi. Nimeugua funza.
Maadili kwanza. Mzee Katapila, mwendo wa taratibu, anasimama imara kwenye mila na desturi. Anasema heshima ndiyo nguo ya kwanza, maadili ya nyumbani yasije yakapotea. Anawaza sana kuhusu kesho watoto,
Wife. Wife.
Abe.
Come here.
Ah, tuna ugeni.
Yes, tumetembelewa na baba.
Shikamoo baba. Baba, karibu ndani. Baba, makubwa. Baba, sasa haya ametoka wapi yote? Au mmemtishia huko nje?
Hapana, tunaelewa tena mambo ya kila. Karibu mtoto. Baba.
Baba, hebu ingia ndani bana. Unajua sio vizuri. Alafu si majirani hapo wanatueshi. Baba.
Baba.
Ta, niache. Nimesha jichanganya, nimefika hapo mmesha nitoa kafara. Mimi sio mchinga, siwezi kusaa mtoto. Ulishawahi kuona wapi sikio na siti kichwa Iboma?
Kwa hiyo no.
Baba, karibu nyumbani.
Iboma. Iboma, nitakuvulia nguo uchi. Nikulani.
Baba, baba.
Acha kunisika Iboma.
Baba.
Acha nipe kifo changu.
No. No, nipo ndani.
Okay.
Ingia ndani kisha nikija ndani.
Usijali.
Toka karibu.
Moja tu baba.
Tangulia. Mimi ni kamanda. Mkija mniletee uchinga, labda mnitumie nyoka.
Hapana bado nikabacha kunyitira mchini hano ikanditire ta salama. Wai wai wai.
Baba achana navyo, ingia.
Mweniwekea madawa. Mimi nakanyaga na viatu vyangu.
Kila kizazi kina namna yake, lakini yeye hasogei kirahisi.
Unaona kote huko.
Tangulia maelezo sitaki.
Sawa baba, twende.
Katapila, mzee wa maadili. Katapila anataka usasa uondoke, urudi ukoloni wa kizamani.
Unaona na hili jumba lolote huko?
Mra. Nimekwambia maelezo sitaki.
Sawa.
Eh? Eh? Nilijua kile nilichokuwa na wasa ni chenyewe. Angalia hii nyumba hii. Haiwezekani mtu una nyumba kule mbele kubwa kama hii ina vyumba ambayo napotea kila siku, alafu na huku nyuma una nyumba kubwa hivi alafu liko wazi. Humu ndimo mnamotolea kabara. Hata mtoto wangu yule aliyobariki. Hili chumba. Nilijua.
Bado yuko kwenye ukarabati.
Nimekushtukia. Nimeshtuka, nilisutuka mapema. Ila nilikuwa nimeshaingia ndani. Sikiliza nikwambie mtu. Usije ukafikiri mimi ni mtoto mdogo. Haya mazingira tu yanaonesha wewe ni vrimaso.
Hapana
Unaabudu masetani. Mimi sio mjinga. Mura, mimi sio mjinga.
baba, hizi ni baraka za Mungu. Hmm?
Wacha kuniambia tarabu. Une pempere pempere, nimechoka kusikia tarabu. Ita mchukuu yangu nimsalimie, sirudi hata ndani.
Violet! Violet! Njoo. Come.
Sorry, Dad. Is my grandpa?
Hey, hey. Mimi mnaniita baba, nimekuwa mwanamke.
Hapana.
Yaani mwanaume mimi nimebadilika kuwa mwanamke.
Hajamaanisha hivyo baba, hajamaanisha hivyo.
Eh. Eh.
Ninauliza kwamba huyo ndo ni babu yangu.
Nimesikia vizuri. Iboma mimi ni mwanamke eh. Halafu ha! Iboma. Kwa hiyo huyu ndio mchukuu wangu.
Eh.
Huyu aliyevaa chumvi. Hebu toka nenda kabadilishe nguo. Amevaa chumvi hapa. Kabadilishe nguo niache kunisalimia. Mahanya maboto ronoro kangi ronoro tondo toka. Iboma mimi sikulea. Sikulea mtoto wa hivi. Iboma unaruhusu watoto wanaishi maisha ya salama. Iboma katoto kamevaa uchi. Maurishoro kangi runurabunya nyamaboto. Sijawahi kuzaa mtoto kama wewe. Taromaha rotondo. Mahivyo.
Ah, inatosha daddy.
Acha kunizika bana. Tondo kangi runo. Toka pale.
Kizazi kina namna yake, lakini yeye hasogei kira. Huyu ni mzee mzee wa misimamo, anasema maadili kwanza.
Mjukuu.
There.
Ah, kule.
Mzee Katapila, mwendo wa taratibu, anasimama imara.
Niliwaambia nyumba ni ya Freemason inanichanganya. Sasa mbona nikitoka kule nilikotoka niko naporudi ni wapi choroni naenda?
There. There.
Na wewe umeanza kunichanganya tena kama wazazi wako. Mimi nimekuambia sehemu ya kujisaidia nitachinyea hadi hacha kubwa, hadi tumbo na halisa.
Go there.
Anataka wajenge kwa jasho lao mambo yasi.
Kumbe na wewe umeshabadilishwa roho. Sasa unataka nichinye. Nipeleke. Twende twende tangulia huko.
Kila kizazi kina namna yake, lakini yeye hasogei
We Vaileti. Vaileti, jamani nimeweza kuvaa mpaka sasa hivi.
Nakuja.
Mimi hamwezi kunilazimisha eti nikae kwenye viti. Kitu chenyewe kikaa kinaponyea kama kuna manyoko humo. Hey. Umeona sasa mtoto alivyovaa vizuri. Hizi ndio nguo, sio zile chumi za hapa, chumi cha hapa ndio mtoto anavaa. Mura. Hapa.
Sawa dadi, tumeshalifanyia kazi.
Mama Vaileti.
Be baba.
Huyu mtoto unaruhusu anavaa hivyo?
Nisamehe.
Sikulea hivyo watoto. Msiniambie niwasamee. Uliza huyu. Mimi watoto wangu sikuwalea watoto wamepinda pinda. Nililea watoto wamenyooka. Leo nakuja mura. Sasa ngosere. Imepoto michafu tu.
Taratibu basi. Baba, jisikie huko nyumbani.
Hapa sio kwangu. Mimi nimeweza kuambia namaliza kikao, nimeweza ona mchukuu wangu. Narudi kijijini.
Na hii nyumba ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kuja kuishi huko mjini.
Ukanitoa kafara.
Hapana.
Huwezi kujenga nyumba kama lile lote. Eti lina jiko, lina choo chenyewe nimeangalia pale, unaweza ukaweka chakula choo cheupe. Eti mimi ndio nyoka litokea mle nimelala usiku nilikamata. Nife. Sifi. Sifi.
Jamani baba. Mimi nashindwa hata kusema. Mume wangu ongea naye tu babako kwa kweli.
Baba, naomba unisikilize kwa makini. Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Hapa hakuna cha kafara babangu. Hizi ni baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametushushia.
Huyu naongea naye sio mtoto mdogo, ni mtu niliye kiuno hiki umetoka hapa kwenye hiki kiuno, ninakujua ndani nje. Maisha mimi nimefanya kazi serikalini kama mwalimu wa shule ya msingi miaka 50. Sikuwahi kununua kitu chochote, nilinunua Bonex baiskeli. Wewe mtu niambie leo una manyumba mawili Dar es Salaam, tuna magari matatu, mimi unipe gari ukaniue. Hawa watoto wa siku hizi ni bulimaso, ni hela umetoa wapi? Mimi nilikuwa na baiskeli tu, gari tatu umetoa wapi? Uniambie kama nilisio kuja kunitoa kafara. Mimi sio mjinga mna. Sio mjinga.
Haya matunda yote unayoona baba ni kazi ya mikono yangu.
Nenda ndani. Nenda ndani.
Kwanza unajua
Tumejituma mimi na mke wangu.
Mtoto atoke kwanza. Baba anaongea maneno makali sana mume wangu.
Nimevumilia mengi, nilipoteza mtoto wangu katika mazingira ya kutatanisha.
Hizi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Na maana baba wewe furahii matunda ya mwanao.
Hakuna kufurahia matunda ya mwanangu, nataka kunitoka mara. Umemuua mdogo wako yule, nimeshaona ulipomuua. Ile nyumba haina mlango, haina mtu yoyote, haina godoro, haina nini, ni manyoka yanaishi mule. Nyinyi ni mabirimaso. Angalia mke wako alichokipaka mdomoni. Amejipaka marangi mekundu, hayo ni madamu yale mnayoramba. Ni kwamba mimi sijakula hivyo. No, naomba mnitafutie nauli yangu, mnaomba kama mimi niondoke sasa hivi kwa kanja. Nipe nauli niondoke.
Tunakuletea baba.
Sio muamke sasa, mnasubiri nini?
Baba,
Familia nyingine.
Nyumba gani mmeweka mapanga huku juu? Angalia mapanga haya, haya mapanga. Kwa mfano likitotoka nikate mimi singo.
ina maana baba wewe ufurahii matunda ya mwanao?
Mtoka hapo mna. Nilijua mnataka kunitoa hapa. Hiyo nini mna? Ona. Huo hii nini?
Hii ni unajua kuna mambo unafurahisha baba. Kweli Waswahili walisema tembea uone mengi. Inaonekana ni kweli kabisa.
Acha ngojea mna.
Hii ni feni, feni kwa ajili ya joto hapa ndani baba.
Nimesema
Hii ni feni.
acha kunifanya I'm not confused. Mimi sio mjinga. Feni na mapanga matatu.
Mama
Alafu mmekuja mmenitega kabisa eti kwenye feni hiyo mnayoita mapanga. Hii kitotoka mimi ndio nikate singo.
Mume wangu mwache tuongee kwanza.
nakuja wife. Lakini inabidi nimuelimishe.
Hebu nenda mura. Wameona pale nimepita pale nyoka imenikosa kwanza. Kwanza nilikuja hapa natembea, nimeenda kule kwenye ile nyumba ina matatu. Sasa hivi wamekuja kuniweka kwenye taa. Mimi sio mjinga, si kai.
Kila kizazi kina namna yake, lakini yeye hasogei kirahisi. Anachotafuta ni kweli na amani, ndiyo moyo wake ulivyo. Katapila, mzee wa maadili. Katapila anataka usasa uondoke, urudi ukoloni wa kizamani.
Katapila